103.3 CFM Dodoma.
Kushoto ukiwa unalitazama
Salama.
Uko vizuri?
jukwaa.
Niko vye.
Kwa hiyo angalia kiti cha mwisho ukiwa unalitazama jukwaa,
Naona umekuja kwenye uzinduzi wa Ndondo Cup. Wewe ni mchezaji au ni shabiki?
Mimi ni mdau wa soka.
mkono wa kushoto
Mdau wa soka.
Ndio.
Ndondo Cup 2023 unashabikia chama gani?
ndio nafasi yako, utaketi. Lakini tu niwaambie kwamba
Mimi timu zote ni kama timu zangu kwa sababu mimi ni mdau wa soka.
wakati huu tumefikiwa na mwenyeji wa mtaa huu ama wa kata hii, mheshimiwa sana, mheshimiwa diwani mama yetu yuko hapa tayari kwa ajili ya tukio kubwa, lakini pia viongozi mbalimbali tayari wamekwisha wasili kwenye viwanja hivi kwa ajili ya kuendelea na ratiba zetu, na muda mchache kutoka sasa, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo na mbunge wa jimbo la Dodoma Mjini, Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde atakuwa amekwisha wasili katika viwanja hivi na kuendelea na ratiba yetu.
Huwa napenda sana mpira. Napenda sana mpira. Naona hii ni fursa, lakini Dodoma hatuitumii vizuri. Hatuitumii vizuri. Inatia aibu mji kama Dodoma wewe unakuwa na timu moja ya ligi kuu wakati Ndondo Cup huu ni msimu wa pili. Itakiwa tu tumepata timu ya championship. Lakini tunashindwa kuitumia fursa hii. Dar es Salaam pale hakuna mchezaji ambaye mzaliwa wa Dar es Salaam pale, ukiangalia timu zote za ligi kuu wala championship, wote wanatoka mikoani. Lakini tunakuja tunatia aibu makao makuu, tunakosa timu ya championship.
Lakini kwa wakati huu pia niendelee kutambua uwepo wa wanahabari kutoka vituo mbalimbali ambao wamekuja kwa ajili ya tukio hili kulichukua kwa ukubwa wake na kulifanya Bwana, hao ndio watu muhimu sana.
Na hii sifichi, mimi huwa napenda kuwa mkweli kwa sababu mdau wa mpira na naupenda sana mpira. Mimi niliacha kucheza mpira kwa sababu ya kuvunjika mguu.
Hao ndio watu wa wilaya.
Unaona? Ila naupenda sana mpira.
Nafasi yetu ni kwenye viti vya bluu upande wa kulia wa jukwaa.
Tunashindwa kuwekeza kwenye mpira wa Dodoma, watu wanashindwa kuwekeza kwa sababu ya viongozi wa porojo porojo.
Mwenyekiti, katibu, naomba nafasi zetu ziko pale tuzichukue.
Sasa hivi Majengo hii inaanza hivi. Majengo akisha kuwa bingwa, watajitokeza wengi wanaojua Majengo kuliko vile ilivyoanza.
Ninyi ndio wenye mpira wenu, lakini pia niombe nitoe nafasi ya upendeleo kwa wawakilishi wa timu wanne ambao wamewahi waweze kukaa upande wa kushoto wa vile viti pale vya blue, kama wapo waweze kusogea pale
Inavyoanza sasa hivi huwa wanapitisha michango humu, bana tuichangie Majengo, wanapitisha vijana hao. Na wanapitisha wanafanikiwa. Lakini ikifika fainali, ikifanya vizuri, wakapata mpunga mzuri, watajitokeza viongozi wengi sana kujidai wanaijua Majengo. Na hao viongozi wanakuja kwa ajili ya kula hela, sio kwa ajili ya kitu kingine. Ndio maana unaona
Kama ilivyokuwa kwa Ndanda.
ili tuende sambamba kwenye ratiba zetu.
ndivyo ilivyokuwa. Sio Ndanda tu, angalia hata wale stendi. Stendi walianza nayo wapiga debe, wanakwenda nayo vizuri. Wamefika pazuri, wamejitokeza viongozi wametoka Dar es Salaam, wanaijua stendi. Stendi hiyo ikaporomoka, sasa hivi wamerudishiwa wale wale wenye stendi yao, imerudi championship. Tatizo timu za mikoani, viongozi wengi yani anataka ale hapo, asomeshe mtoto hapo, afanyie kila kitu hapo. Hawana msaada.
Unadhani hii ni kukosa usimamizi mzuri au?
Sasa wewe ukinichukua mimi kwa mfano mimi kama mimi kazi yangu mkulima, unanichukua kwenda kuongoza soka, unategemea nini? Soka linaendeshwa na muhusika wa soka. Angalia tu yani waliocheza soka, ukiwapa liongoze timu, timu itafika pazuri. Lakini unamchukua mtu kwa sababu kidogo ana viela hela aende kuongoza timu, uweze kufanya chochote. Soka linaongozwa na mtu wa soka.
Yes, niombe basi tusogee karibu kwa ajili ya kuanza ratiba yetu.
Dunia yote ndio ilivyo hivyo. Mtu aliyeshiriki kwenye soka inakuwa rahisi sana kwa sababu anazijua njia kwamba wachezaji wanataka nini, hapa inatakiwa tufanye nini, unakwenda vizuri.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo pia ni mbunge wa jimbo la Dodoma Mjini atawasili mida hii. Niombe sana tukae katika viti ambavyo vimekwenda kuandaliwa.
Lakini ukinichukua mimi mkulima ukaniambia njoo iongoze Majengo hii, mimi nitaangalia mbolea inahitajika kule, nitaangalia kinachohitajika kwenye shamba langu.
Tambua pia uwepo wa CFM, Uhondo TV,
Ndivyo.
Umetisha bro.
Dodoma TV.
Asante.
Bana.
103.3 CFM Dodoma.